Ndugu zangu, mimi ninaitwa Amani, ninaishi na mamangu. Mamangu aliniambia kwamba babangu ni mfanyakazi wa serikalini na ana cheo kikubwa tu, lakini nikajaribu kumfuatilia, huwa sipati nafasi ya kuonana naye. Nikamrudia mamangu nikamwambia, mama, hebu niambie vizuri ni nani huyo? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa mimi nikamwambia, kwa nini mama hukuniambia ile mapema nikiwa bado mdogo, na ilikuwaje mpaka ukaachana naye? Na akaniambia kwamba ilitokea tu akapata mimba ya huyo waziri, lakini sasa alijaribu kumwelewesha huyo waziri kwamba bwana, nina mimba ya kwako. Kama mnavyojua kabisa kwamba mtu akikuletea kitu ambacho hujatarajia huwezi kukubali haraka, na ndivyo sasa mamangu akaamua tu kuachana nayo masuala. Ila baada ya kukua nikawa namfuatilia mama kwa ukaribu, nikawa namwambia mama, niambie baba ni nani? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie namna ya kumpata ili niweze kuongea naye na tuone namna ya kufanya. Na si lazimishi kwamba mimi nikaishi na baba, hapana, ila atambue kwamba mimi ni mwanaye. Hata kama kinikataa nitaendelea kuishi kama ninavyoishi sasa hivi, ila naomba mfikishe huu ujumbe kwamba mimi ni mtoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu zangu, mimi ninaitwa Amani, ninaishi na mamangu. Mamangu aliniambia kwamba babangu ni mfanyakazi wa serikalini na ana cheo kikubwa tu, lakini nikajaribu kumfuatilia, huwa sipati nafasi ya kuonana naye. Nikamrudia mamangu nikamwambia, mama, hebu niambie vizuri ni nani huyo? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa mimi nikamwambia, kwa nini mama hukuniambia ile mapema nikiwa bado mdogo, na ilikuwaje mpaka ukaachana naye? Na akaniambia kwamba ilitokea tu akapata mimba ya huyo waziri, lakini sasa alijaribu kumwelewesha huyo waziri kwamba bwana, nina mimba ya kwako. Kama mnavyojua kabisa kwamba mtu akikuletea kitu ambacho hujatarajia huwezi kukubali haraka, na ndivyo sasa mamangu akaamua tu kuachana nayo masuala. Ila baada ya kukua nikawa namfuatilia mama kwa ukaribu, nikawa namwambia mama, niambie baba ni nani? Ndio akawa ameniambia kwamba babako ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie namna ya kumpata ili niweze kuongea naye na tuone namna ya kufanya. Na si lazimishi kwamba mimi nikaishi na baba, hapana, ila atambue kwamba mimi ni mwanaye. Hata kama kinikataa nitaendelea kuishi kama ninavyoishi sasa hivi, ila naomba mfikishe huu ujumbe kwamba mimi ni mtoto wa Mheshimiwa Waziri Mkuu.